Kwanza kabisa namshukuru Mungu, timu yangu, meneja yangu hapa sasa hivi sipo kinyonge, nipo na timu kubwa sana. Kwa nashukuru sana Mungu na kocha wangu Yomba Yomba pamoja na Doi Masa wanasimamia vizuri. Alafu kingine katika mechi hapa hii ninachoshukuru sana kwamba nilikuwa nimekaa kambi mkoani Mbeya. Nimekaa Mbeya, nimetrain Mbeya, na kitu cha tofauti ambacho Mbeya amenipa ni kwamba kuna ngumi amenipa, ameniambia nije nayo niitumie. Hiyo ngumi inaitwa Twambombo. Hiyo ngumi inapigwa kutokana na tabia yako. Kama ulikuwa kiburi, ulikuwa jeuri, nikikupiga hiyo ngumi unakaa sawa. Tabia yako inarudi sawa. Sasa kwa jinsi nilivyomwangalia mpinzani wangu nimemwona jeuri, nimemwona kiburi. Kwa hiyo nitampiga tu mbombo mbili, atakaa vizuri, atakuwa mtu wa kawaida, mtu mzuri kabisa. Kwa hata kama kuna mzazi yote ana mtoto wake jeuri, kiburi, amlete kwangu nimpige tu mbombo mbili, akae vizuri.
Loren, wapo ambao watajiuliza, tuliona kwenye mechi ya Nampepeche walisema kuwa wamepata mseleleko, maana ulikuwa unacheza the way unavyotaka kucheza. Safari hii unaenda kukutana na huyu kijana ambaye anakiwa mafanikio. Tutegemee kuona kile ulichokicheza kwa Nampepeche ama kulingana na mpinzani uliokuwepo naye utacheza kwa uangalifu zaidi?
Bwana, cha kwanza kabisa ni kwamba mechi itakuwa tofauti sana kutokana na timu yangu inavyonisimamia, management yangu, meneja wangu hapa huyu jinsi anavyonisimamia na mipango yote. Yaani ubondia ameingia kwenye mfumo mwenyewe. Cha kwanza kwa sababu yani ubondia ni kama ni watu ambao wana itikadi kali. Ni mabondia ambao ni kama ni gaidi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni mtu ambaye ana uwezo wa kujitoa mwanga. Kwa sababu gani? Kwa sababu mabondia wengi ambao wanaaminika kwa ni mabondia wakali wa hapa Tanzania kwenye uzito wangu na hata kwenye uzito tofauti tofauti huwa wananikimbia. Sasa yeye ameingia, kwa hiyo maana kama amejitoa mwanga. Kwa hiyo nitamlipua na atalipuka kweli. Loren Japhet Mtuchuma hapa ushindi tu.
Shukrani.